Leo tumetembelea kata ya Muriet na tumemalizia kata ya Terrat, lakini lengo la TANESCO ni kuwajulisha wateja wetu na wananchi ambao tunategemea kuwa ni wateja wetu kwamba tumeanza na program mahususi yenye lengo la kumaliza malipo yote ambayo yameshafanyika ya 27,000 katika kata hizi mbili za Terrat na Muriet, wale waliolipia kabla ile bei mpya kutangazwa na hata ambao wamelipa katika bei mpya, wamelipia katika hii bei mpya. Tumeona katika Muriet pale mpaka kufikia Desemba tuna wateja waliolipa 73 ambao katika wiki hii mpaka Ijumaa tutakuwa tumeshawamaliza. Lakini hao pamoja na wa Muriet na wa Terrat ambao wako 53 hapa Terrat. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tutaenda kuhakikisha kwamba wateja hao wote wamemalizika na itaenda sambamba na pending za survey. Tutahakikisha kwamba survey pending zote zimefanyika na wamepata control number ndani ya wiki hili katika hizi kata mbili. Kwa hiyo hii tumeizindua, lakini itaenda kimkoa. Tukimaliza hapa tutaenda kumalizia maeneo yenye wateja wengi, Arumeru na kwenye wapo wengi, Maji ya Chai, Usa River, Imbaseni wako wengi kule na kwenye tutaenda kumalizia, lakini kwa leo tumeizindua hii. Lakini lengo baadaye ni kwamba tunakwenda sasa, mteja akilipia ndani ya siku 7 amefungiwa, tunakwenda kule. Na shirika linavyojipanga sasa hivi ni kwamba tunaenda sasa kwenye kuchukua fomu kwenye mtandao. Huna haja tena kwenda kwenye ofisi za TANESCO. Hiyo inakuja, mfumo unaandaliwa ndani ya mwaka huu. Utakaa kwenye kompyuta yao, kwenye kompyuta yako au utaingia kwenye laptop yako, utajaza fomu yako, utatuma, utasubmit maombi yako. Kwa hiyo itatupunguzia adha za kwenda na kurudi na mambo yataenda vizuri. Nashukuru.
Naitwa Rispa Musa, nimetoka mtaa wa Embararuai. Mtaa wa Embararuai survey imepita, watu walipita kuangalia lakini hatuoni hata matokeo. Hamna umeme, sisi tunaangalia umeme pembezoni huku, lakini kule kwetu hakuna kabisa. Sijui kama ndio wanaficha huko, mafisi wametupia huko kwetu, hamna kabisa umeme kabisa. Sisi tumekaa kabisa giza, hamna hata nguzo moja huko Embararuai. Alafu lingine makorongo, hizi makorongo ambayo watoto wanavuka kwenda shuleni. Pale kwetu kuna korongo kubwa, na nafikiri mheshimiwa diwani kuna kipindi amekuja tu tukamuonyesha pale, watoto wanateseka kwenda mashuleni pale, hawezi kuvuka kwenye ile korongo. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie hapo kwa ajili ya hilo korongo, kwa ajili ya watoto wa shule, mtuwekee makalva kwenye yale makorongo, maana makorongo sasa hivi ni shida, watoto wanakaa bila kwenda shuleni kwa ajili ya makorongo. Lakini zaidi sana ni umeme, hatuna umeme huko, sijui wamesahau, sijui mtaa wa kwetu haujulikani, lakini hamna umeme kabisa, hamna hata nguzo moja kule kwetu. Na huku ni upande wa juu, hakuna hata umeme kabisa. Ndio kero zetu, ndio tunaleta mbele yako ili utusaidie.
Jamani, tufurahi sana. Mimi nashukuru kupewa hii nafasi. Wakati mimi naingia kwenye jukwaa, mimi sitetei mtaa moja, natetea mtaa wote wa Nadosoito mpaka ya Ulaya Arusha mjini. Ni uongo kweli au uongo? Kwa sababu huwezi kujifutia wewe. Kwanza wabile mkubwa TANESCO ya mkoa. Naomba asimame ndugu yangu. Kwanza shukurani sana kubwa kubwa sana kwa watu wa Nadosoito ukisaidiana na mheshimiwa mbunge wakati yeye ni mkuu wa mkoa. Hongereni sana na Milisho Gambo. Na wewe ungetakia kusimama pamoja na mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mkuu wa TANESCO. Katika mtaa ambaye hajawahi kuonja umeme Ngwedi nani Embararuai alipitia akapima kwa maneno, lakini hajachimba. Wamelesa nguzo. Naomba tumsaidiane, tumpokee hao watu kwa mkono miwili, kwa sababu mheshimiwa mbunge amejali sana, ikiwa mkuu wa mkoa amejali sana Nadosoito. Hatukakaa tena kupata mbunge kama huyu.
Tena ni mdogo mdogo. Unaona ni mfupi, lakini ni nyuki ni mfupi, lakini anatengeneza asali tamu. Hongereni sana jamani. Sasa hivi ndugu mheshimiwa mbunge, barabara yetu ambayo inasemekana ni mzuri, hii mbaya, hii barabara kuu alitengenezwa akarashirashia kuweka mahali vifusi, lakini baada ya kukangua akarudishia ile udongo, akamagia maji, akawa sasa ni ile foda foda. Ndio maana ukipita sasa hivi barabarani anateleza na kwenda kuangusha kule. Naomba mheshimiwa diwani mkasane na wewe aweke moram. Tena aweke ile moram sana. Kweli mlima anazunguka sisi kwa mlima hapa. Na naomba watu wanaosimamia mlima wakati anatengeneza hii barabara, mpeni TANROADS bure. Tusiwe tena tunakuja kuchangia. Naombeni wale watu ambao wanamiliki yale mlima atoe vizuri kama anavyotolewa na mheshimiwa Mbuze ambaye amejaribu kuweka moram ile mahali mbaya, ile moram chuma. Si kwa moram chuma nyeusi. Mbise amesaidia sana kuweka. Umeweka pale pale. Pale inaitwa idara ya maji juu yake kidogo. Mbise, hongera sana.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.